Wewe kwa upande wako labda pia unatamaniki kuja kumuoa msanii,
Mie ni virefu. Kuoa msanii? Ah, mie sidhani kabisa.
au kwa kuwa upo kwenye mahusiano na msanii ndio maana haiwezi kaja kutokea?
Siko kwenye mahusiano na sipendaki kwanza mwanamke wa kuonekana onekana sana, yani simupendaki. Ukikuwa mwanamke wa wewe ndio kujiposte sana, sijui nini, uko na mie ma selfie, vitu gani, sipendaki. Ni sana.
Lakini pia kulikuwa na zile taarifa kwamba sasa hivi ndio unaelekea kuoa sasa.
Ndio, si zile taarifa zilikuwa ile maipoke. Nikaweza bistope juu ya vitu fulani vile niliona vinaingiana. Nikasema hapana. Ifo nijirudishe kwanza tena, nirudishe akili yangu nyuma kidogo.
Wewe ndio ulijistop, sio kwamba mmechangia idea wewe na mtu ambaye ulikuwa naye.
No, ni mie. Ndio.
Kwa ulimcancel.
Sio kucancel, nilistope tu kwanza.
Ah, sasa kuna kustop wakati mtu alikuwa anatamani ifanyike na kuna ile to stop.
Kucancel maana si njoo na anile.
Yeye unamkataa yani.
Hapana. Nilisimamisha tu kwanza.
Bado yupo.
Eh?
Yeye bado yupo.
Achana na zile mada, tuendelee na vingine.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mbele ya skrini ya kamera zetu tupo na Belami Muka, tunazungumzia mziki, harakati, lakini pia tunazungumzia kitu ambacho kipo kama surprise kutoka kwake. Behind the camera yupo Bichest, mimi naitwa Gachens Kivuruge. Hivyo yani, habari yako ndugu yangu?
Ni salama kabisa.
Salama hupo?
Poa sana.
Habari za asubuhi tena.
Tunashukuru Mungu kuona tena jua leo.
Umeona tena jua, lakini pia ndo mara kwanza tena unakuja baada ya muda mrefu. Tulizungumzia hili kidogo, mabadiliko ni yapi?
Mabadiliko iko ni ya tro. Cha kwanza ni vumbi kwanza. Vumbi maraba inapita mipaka njo. Tulikuwa munjia tulifika hapa tuko sa mizimu njo. Si wote tunafunikiwa na vumbi. Donc njo yenye nilikuta ya kwanza kwanza mabadiliko.
Kipindi hichi ni kipindi ambacho labda kipo tofauti na kile kipindi ambacho ulivyokuja hapa. Kile kipindi kilikuwa ni shatope.
Usi kile kipindi nayo ilikuwa ya matope sana. Ilikuwa ni changamoto pia ile kipindi. Matope ilikuwa maki ukikanyaga. Bwana, ifo uko unajiuliza utembee njo na mapine kumigulu hao haya. Donc hapa kuna kizuri. Wakati wa kipwa ni mbaya, masika ni mbaya, donc vile vile.
Huko ni tofauti na kule ambapo ulipotoka.
Sana ni tofauti.
Sasa hivi labda unatokea sehemu gani? Labda Bujumbura, Uvira, wapi?
Mimi sijui nikwambie Bujumbura au Uvira, juu kote ni kwangu. Bujumbura ni kwangu, Uvira ni kwangu. Nikienda Uvira na niko kwangu, nikifika Burundi niko kwangu. Donc natoka kote.
Sawa, ujio wako labda hapa unahusiana na kitu gani haswa?
Kwanza mimi nakuya hapa ni juu ya kumuona vie. Vie iko malade, anagonjwa. Njoo kwanza kenye mimi kinanileta kia kwanza. Kwa subiria nione hali yake, kama kutakuwa vingine itafuatia kwanza baada ya kuona hali ya mzee na kwa hapo.
Lakini pia tofauti na hiyo, kuna project ambayo nimeona kama mnai announce ya kwako wewe na Fisto ya Chumbo. Tuizungumzie kwa machache, labda ilikuwaje hiyo?
Ndio ile iko tulifanyaga ishaisha hapa, inasubiria tu nikimalizana na bia vie tutaifanyia clip aussi. Donc vyote biko vile bitakia njoo nyuma kwanza. Mais confirmation iko, nyimbo iko.
Lakini pia kitu ambacho labda pengine kinaweza kikaa kama kishawishi sasa kwako kiasi kwamba ukafanya na Fisto tofauti labda na wasanii wengine ambao labda wanaweza wakawa ni wa nyimbo za kidunia, ni upi?
Unajua mimi siimbaga na msanii wa gospel, wa nyimbo za injili za Mungu hizi. Na ukikumbuka wakati nilikuyaka nilikuwa napenda niimbe na ule msanii ule kipofu Godfrey. Kwa vimwa hivi vya virefu juu ya management yake nikaachana navyo. Nilikiona usiku kwa huyu Petit kuko kitu ndani yake. Iko mtu mwenye iko na taalamu ya nguvu ya kabambi. Nikasema hapana, wewe travailler na huyu. Nikwe nachanganya angalau afan. Malgré tuko naimba nyimbo hizi zetu za kidunia, me tuna reconnaître Mungu weko. Kwa hivyo tunakuwa tunachanga changa.
Lakini pia mtu anaweza kajiuliza kwa nini kwenye mazingira haya tu ndo kuimba na msanii wa gospel tofauti labda na msanii wa nyimbo za kidunia. Hawa wasanii wa nyimbo za kidunia kidogo kwa upande wako wanakuwa kama hawakukoshi hivi. Maana ni kwa mara ya pili unamrudia tena msanii mara baada ya kuachana na masuala ya Godfrey, sasa hivi umekuja kwa Fisto. Hao wengine wanaoimba nyimbo ambazo kidogo zinaonekana ni za kidunia wanakuwa hawakushawishi sana kwa mazingira haya.
No, banafanya mzuri na bananishawishi, sema tu si abiyakuwa mkichwa wangu ya kusema ni batafute tuanze fanya vile. Nilijisikia kwanza kufanya kule kotea kule.
Na pengine labda ikitokea sasa hiyo nafasi, unatamani kufanya kazi na msanii yoyote yule ambaye anafanya nyimbo za kidunia au za Bongo Flava kwenye mazingira haya, anaweza akawa labda ni nani ambaye hiyo chance inaweza ikamdondokea,
Siwezi sema ni msanii fulani. Juu mingi wanafanya mzuri. Siwezi sema chance tena kwa msanii fulani. Paske bote wanafanya mzuri. Nisikuwe mtu wa parti pris. Siku ikifikia kusema ke mimi nitafanya na nitafanya, nitakamata tu mwenye nitakamata tu natumia.
lakini unawaona
Ndio nabaona jua ni sibaone na sibote tuko munani mwa.
miongoni mwa wasanii ambao kidogo wanaweza akawa kama wanafanya vizuri kwa mtazamo wako, anaweza akawa kama wangapi kwa idadi?
Ni wengi, siwezi taja jina ya mtu, ni wengi.
Sio jina, idadi yani.
Idadi chunga ni wa
Kama wangapi hivi kwa haraka haraka,
kwa haraka haraka, abakosi kwa benye wanafanya mzuri zaidi.
kwa upande wako, kwa mtazamo wako,
Kwa mtazamo wangu abakosi hata ba 4 hivi, 4 ou bien 5.
kwa kujumlisha gospel na bongo flava au bongo flava tu yenyewe?
Bongo Flava sinakuwa ba Tanzania.
Ndio hiyo hiyo ambayo wengine wanaifanya
Ah ah. Mimi si kwa gine hesabu ya ba Tanzania sasa. Mimi nahesabia basanii ya Kibembe, basanii betu.
kwa umu sasa. Kwa Kibembe
Kuchanga na ba gospel.
ndio nafikia 4.
Hapana, sikuwa nahesabia ba gospel. Kikuwa na ba gospel tuone. Mimi najua Fisto achumbo tu. Ndio wanafika hata sisi hivi.
Ina maana kwenye orodha kwa haraka haraka tunaweza tukamsema Nyagoman, tunasema labda Follow, tunasema labda Diki, tunasema labda nani mwingine wa nyongeza huko kama wawili.
Wewe si njoo uko naongea. Huyo ni wewe, sio mimi. Ni wewe, inaweza kuwa ni mbenye unaongea wewe vile.
Zuu, tunasema wengine.
Benye unataja pale, benye unataja pale mimi nabajua sikatale. Bo, ni liste yako kwanza ile. Mimi siyasema na sitasema.
Na kwako tu.
Mimi sikuwa na parti pris.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, nazungumza na Belami Muka, mmoja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwenye mziki wa Kibembe, lakini pia kwenye mziki wa Kiswahili kwa wasanii ambao wanatoka Kongo kwenye kuiwakilisha Ebembe to the world kama wanavyosema. Ujio wako hapa unaonekana kama ni ujio fulani hivi ambao ni wa kitofauti, lakini pia kwenye kuja kwako hapa nafikiri kutakuwa na matukio ambayo yaliwahi kutangulia kufanyika kabla wao hujaingia, utakuwa umeiona hiyo. Kuna ndoa ya Nyagomani ambayo imefanyika hivi karibuni. Kama msanii, nafikiri kwa namna fulani pia unaweza ukawa umekutana na hizo stories, kitendo kama na kile, labda kwa upande wako kama msanii au labda kama blaza ambaye kidogo ndo anamwangalia mdogo wake, unaweza ukawa na comment gani kuhusiana na ile ndoa?
Commentaire ile ndoa mimi siwezi kuwa nayo parce que mimi kwanza bakuniambiaga vya ndoa. Unaelewa? Ile collaboration ya kusema banipigie simu, niko nafanya ndoa ni 1 2 3. Ule ukaribu wa bia vile haukuwa. Niliona tu ma publication parce que unajua tuko pamoja, tunaonaka huyu akifanya hiki mwenzake anakionaka hivyo. Donc siwezi kuwa na commentaire yoyote. Naionaga tu vile mimi napita, sijui naona labda ni vya usanii nini hivyo. Donc sina ukweli wowote wa kujua kama nini kinaendelea.
Lakini pia msanii anapokuja kuunga ndoa au kufanya ndoa, inakuwa inapunguza kitu fulani hivi au labda inaongeza kwenye career yake ya muziki.
Ina dépendre parce que kuko basanii ba mingi benye beko mu mandoa na beko wanafanya bien tu. Unaelewa? Ba mingi hata tena ni bakubwa bakabambi. Basanii munene kabisa. Beko na mandoa zao tu beko bien na makazi inaenda mzuri. Donc bon, hawezi tabiria ile. Hawezi jua itafanya mzuri au itafanya mbaya, itasababisha ubaya au uzuri.
Hizo ni ndoa za mtu anamuoa mwanamke ambaye kidogo afanye shughuli moja naye. Ndio hivyo. Kwamba unamuoa mtu ambaye sio msanii lakini wewe ni msanii.
Hapana. Kuko mwenye unawaka mwenye haiko msanii, me ndoa inaenda tu bien. Na unaweza oa msanii na vinaenda vile vile bien. Ina dépendre sasa na amuru yenu iko.
Wewe kwa upande wako labda pia unatamaniji kuja kumuoa msanii,
Mie ni virefu. Kuoa msanii? Mie sidhani kabisa.
au kwa kuwa upo kwenye mahusiano na msanii ndio maana haiwezi kaja kutokea
Siko kwenye mahusiano na sipendaki kwanza mwanamke wa kuonekana onekana sana, yani simupendaki. Ukikuwa mwanamke wa wengi wa kujiposte sana, sijui nini, uko na mie ma selfie, vitu gani, sipendaki.
kuonesha onesha vitu vyako labda.
Bo, Unaweza onyesha vitu
Kwamba anajivunia vitu vyako hivyo
hivyo sawa. Unaposte vitu sawa. Hapana wewe ndio kujiposte uko unacheza kwa TikTok wapi ma live wapi mtu yuko live unaingia sijui vitu gani vya hivyo sipendaki yani. Mwanamke akupenda kuonekana kifupi. Sipendaki juu mimi najua roho yangu gisi inakuwaka.
na wivu.
Ndio maana mie kuoa iko sasa itakuwa virefu mwa generation. Faut kuikala chini sana.
Lakini pia kulikuwa na zile taarifa kwamba sasa hivi ndo unaelekea kuoa sasa.
Ndio si zile taarifa zilikuwa ile maipoke. Nikaweza bistope juu ya vitu fulani vile niliona vinaingiana. Nikasema hapana. Ifo nijirudishe kwanza tena, nirudishe akili yangu nyuma kidogo.
Wewe ndo ulijistop, sio kwamba mmechangia idea wewe na mtu ambaye ulikuwa naye.
No, ni mie. Ndio.
Kwa ulimcancel.
Sio kucancel, nilistope tu kwanza.
Sasa kuna kustop wakati mtu alikuwa anatamani ifanyike na kuna ile to stop.
Cancel maana si njoo na anile.
Yeye unamkataa yani.
Hapana. Nilisimamisha tu kwanza.
Bado yupo. Yeye bado yupo.
Achana na zile mada, tuendelee na vingine. Achana navyo kwanza.
Sawa bana, nafikiri umekuja hapa, kuna namna fulani labda akijitokeza msanii yoyote ambaye kwenye mazingira haya anatamani kufanya kazi na wewe, kunakuwa na ule urahisi.
Urahisi si unakuwaka kama tu mnaongea mzuri. Mkiongea mzuri, kazi itafanyika. Ndio.
Kunakuwa na zile masharti ambazo labda pengine mtu anatakiwa kuzingatia 1 2 3, tofauti na zile za management za juu juu. Kwanza hizi. Anatakiwa kuwa vipi huyo msanii ambaye anatakiwa kufanya kazi na wewe?
Mie msanii kwanza akipenda akitamani kufanya kazi na mie na kuwaka na konte kitu heshima ya maongezi kwanza. Unaelewa? Mie nilitumika na Achumbo kiheshima. Nasikia? Ni kiheshima. Parce ni petit mwenye bwana, ule petit ukiishi donc ukikorogana naye maana iko sana wewe ni problematique. Unaelewa? Maana hautapatana na mtu, ni petit mwenye iko cool sana, iko bien. Nilikuwa naye kupale kule. Nilikuwa bien, tulipita naye, tukaenda naye fasi. Yani nilikuwa natembea naye fasi yote. Bien vile.
Kwa msanii anatakiwa kuwa na heshima.
Ifo unakuwa na heshima sana ukiongea na mtu moja mbili tatu. Ukiongea na wewe njoo msanii, sijui hata kama unaimba. Kwa wasanii wenye anaweza kuwa labda alianzaka mbele yako, wewe unampiga pa. Zia anatapenda ukiona vile alianza mbele yake. Na jana jana hapa kwa alipigia simu huko kwetu Kongo. Najua ulikia nyuma yetu. Na ifo unakuwa unajua makongwe nini moja mbili tatu. Sasa wewe hauwezi kuwa unanituma mimi kwa manager yako nini? Anashindwa kujua kama ni kazi.
Naenda kinyume na kazi.
Anashindwa kujua kama niko hapa ni juu ya watu fulani wengine.
Sawa bana, twende straight kwenye point. Umesherehekea kupata views milioni 1 kwenye mitandao yako, lakini pia watu wameona hilo. Lakini moja kati ya kauli fulani hivi ambayo kidogo imeonekana kuzunguka sana ni kwamba watu ndo wanakuconsider wewe kama ndo msanii wa kwanza wa Kibembe au anayewakilisha Kibembe kuwa na views milioni 1. Hizo watu walizizungumza sana na pongezi zikatolewa kwa sana. Lakini pia kulikuwa na wale wengine wa chini kwa chini kwamba sio yeye ndo wa kwanza au sio yeye ndo wa kwanza kwa Uvira. Alikuwepo pia Esther Mami, tulizungumzia ili kwa machache kwamba wewe ndio unaweza ukawa wa kwanza au labda pia alitangulia mwingine.
Unajua kueneza million ni swala kwanza la kumshukuru Mungu mwa hii niveau zetu sie. Mwa hizi niveau zetu ni pia kumshukuru Mungu. Mais aussi kusema kwa kwanza juu ile ni si niseme nini Views za Esther Mami hawezi sabia views zile. Unaelewa? Tuseme tu kwetu bwana, en réalité Esther Mami iko na nyimbo ndio ya milioni sio 8 hivi, siangalia 8 9 9 milio. Hiyo nyimbo yake sasa ya 9 milio haijulikani na mwaveni hapo, yani mule mtaa hapo haijulikani. Labda kwa wasanii tu wenye wanafuatiliaka alieneza nini, wanaenda wanaangalia hivyo. Na nyimbo mimi mwenyewe ile nyimbo sijui. Yani naweza sikia labda nijue refrain hayo, mimi sijui yote ya mrefu mwanzo mwisho. Unaelewa? Donc ni nyimbo yenye hawezi hesabia ya mamilio za. Mimi siko mnafiki, phone niseme kweli. Unaelewa? Zile sio milio za kutegemea. Na sio halali.
Ina maana sio za halali.
Mimi niseme nini? Kiukweli tu. Mimi ndio wa kwanza. Unaelewa? Uvira kuanzia nyimbo za asili zote kuanzia Nord Kivu na Sud Kivu. Unaelewa? Mimi ndio msanii wa kwanza kufikisha 1 million de vues ku YouTube. Unaelewa? Mais usiku nyimbo hizi zetu za kawaida nitasema niko wa pili njo. Kuko petit ule petit alifanyaga chanson mwa hivi. Hapa mkambi hata.
Founder.
Fonda TZ. Ule petit alifanyaga nyimbo yenye ilifikisha 2 millions hivi. Donc kutoka ule petit njo Belami sasa.
Na unajisikiaje labda kuwa kwenye nafasi hiyo?
Bon, mimi naona ni pas mal tu, ni ça va. Najisikia niko tu bien.
Pengine kwa namna ambavyo unafanya shughuli yako kunaweza kukaja kutokea wimbo mwingine kama na huu ambao utafikisha hizo views au labda utaipiku hiyo.
Ndio, hiyo ndio mwanzo. Zingine zitafuatia tu cause ile inanipatia nguvu ya kusema nitafute zingine milioni zaidi ya ile. Juu niko tafanya makazi zenye zitasababisha kufikisha ile milioni. Na makazi za kabambi surtout mimi nakuwa naamini sana kwa collaboration za nje. Unaelewa? Kifanya ma collaboration zenye ziko international kisha na unazitendea haki ya promotion. Inafanyika tu bien.
Sawa, neno moja kwa watu ambao pengine wanakutazama.
Neno la kusema kwa watu wenye wanatazama ni bakwe mwatante ya video ya mie na Fisto Chumbo, audio video, bakwe mwatante ya ile chanson, ni chanson ya bien, ni nyimbo ya mzuri, tunaimba juu ya Mungu, batu babaya, donc bien vile, donc ni nyimbo ya gospel, donc bakwe mwatante na usiku kwa nyimbo zingine za mingi, ma collaboration za Goma, Bukavu, na za nje ya pays ziko, donc bakwe mwatante, nitafanya vitu vizuri mwa hii mwaka.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.